Kesho tunaweza tukatoboa, kwani tusitoboe? Tunatoboa. Kwa kutabiri inaweza kuta wanakufa hata moja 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 bila, maana si ndio ushindi wetu. 1-0, 2-1. Hatuwezi tukatoboa mpaka tatu, labda itokee tu ndio tunaweza tukatoboa. Sisi kama sisi, cha kwanza kwenye kujitolea bado sana kwa wachezaji wetu, kujitolea bado sana. Naona bwana wanavyokuwa wapo kwenye uwanja, wanakopo wanacheza mpira kwa kurelax, hawachezi mpira kwa kujitolea. Ndio hicho ambacho kinachotufirisha sana sisi wa Tanzania. Tia umuhimu sana, ni ya kawaida tu, naona bwana, lakini kutokana na washaji tushakuwa tuko hapa. Cha kwanza namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, na tumejitahidi sana, naona bwana, mpaka hapa tulipofika, lakini bado tuna changamoto nyingi sana kwa sisi wa Tanzania.
Tukatoboa, tutaangalia jinsi tutavyoingia ndani ya mchezo utavokuwa. Kocha wetu akichanga karata vizuri na imani tutapata ushindi. Kule tuko ugenini, kwa tunatakiwa tuheshimu. Tutapata ushindi. Nachoona umaliziaji, kwa sababu kama game iliyopita Sudan ile tatizo liko umaliziaji. Yaani mbele kule kama mfumo hujakubali vizuri, akiweka akirekebisha umaliziaji, mimi na imani tutapata ushindi hata huko Sudan kwenyewe.
Tumeipa kama 80% wanaweza wakashinda, kwa sababu nao Rwanda nao wako vizuri, kwa sababu wana wachezaji wazoefu pale kwenye ligi ya kwao, kwa hiyo wako vizuri. Kwa sisi Tanzania kidogo tuko vizuri, ila kuna sehemu labda tuseme, yani kuna upungufu sehemu, baadhi ya sehemu kuna upungufu kwenye timu yetu, au sio? Kwa hiyo takiwa tubadilishe, yani national team tu, yani tujaribu kuwapandisha vijana wa katika timu yetu ya taifa, tuache masawasawa kuwachukua wachezaji kama wachezaji ambao tayari washapita ule umri wao, au sio? Tuwapunguze, tuongeze nguvu ya vijana kama wenzetu wanavyofanya. Ana advantage kwa sababu yuko nyumbani, ila kwa sababu ule ni mpira, tusiwape asilimia kwamba 100% kwamba Rwanda anza kutufunga sisi, au sio? Inachotakiwa sisi tupambane hata kama wako nyumbani. Unajua yeye, yani yule ni mpira. Hata kama akiwa nyumbani anaweza tukamfunga, akatufunga, tukadraw yote, anything can happen, unajua kwenye swala la mpira. Kwa hiyo tusiwape asilimia nyingi kama watatufunga sisi. Sio kwa tunaenda vitani kupambana vile vile.
Tunaweza na nafasi tunayo, kwa sababu mpira ni dakika 90 na mpira unadunda. Kwa sababu wao wapo kwao kwa wana advantage, isitegemee kwamba wana uwezo wa kututoa. Hapana. Unaambiwa kipaji bila juhudi sasa na kazi bure. Kwa hiyo juhudi zetu ndio zitatufanya sisi tutoboe. Wao nafasi wanayo, ila sisi tunachotegemea tutapambana. Juhudi zetu sisi ndio zitatufanya sisi tufikie malengo yetu. Na mpira ni dakika 90. Wao wamewezaje sisi tushindwe? Mimi kwa upande wangu nikiangalia mechi za timu yetu ya taifa nyingi, asilimia kubwa wanapenda kukata tamaa. Wanakata tamaa kabla ya mchezo kuisha. Sasa huo mtindo ningependa mwalimu abadilishe formula au awahimize, kwa sababu mpira dakika 90, kufungwa goli mbili isiwafanye wao wakaishiwa nguvu wakakata tamaa. Inatakiwa waongeze juhudi, waache kukata tamaa, wapambane, wasitegemee mtu fulani. Wao wote wanaweza na ndio maana wapo pale. Na sisi tumewaamini ndio maana tumewaweka pale. Kwa hiyo tunachoomba wao ndio walibebe jahazi hili, wapambane ili kulibeba jahazi hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.